Shemeji, ulisomea nini chuo?
Ah, nilichom
Eh?
Sio ulichosomea tuisheni baby. Nenda straight.
chuo.
Ehe.
Eh?
Nilikuwa nasomea Bachelor of Science with Physics. Yes.
Ah, chuo gani ulisoma?
St. Joseph.
St. Joseph.
St. Joseph hapa Dar es Salaam hapo Mbezi mwisho.
Ah, okay. Kwa muda gani?
Ile miaka 3.
Miaka 3.
Eh.
Na unafanya kazi yote sasa hivi?
No.
Umemaliza lini?
Mwaka juzi nafikiri, mwaka juzi.
Mwaka juzi. Na wakati huo wote uko nyumbani tu.
Nilikuwa niko nyumbani kwa sababu kwanza nilivyomaliza nilikuwa nataka kupumzika.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ule mwaka wote ulioisha nilikuwa nataka kupumzika tu.
Kwa sababu gani ulipumzika? Kwa sababu gani?
Nilikuwa nimechoka, yani nilichoka tu na shule, si nilikuwa nimechoka kusoma, yani nilikuwa nimechoka.
Nini kilikuchosha? Mm.
Nilikuwa nataka tu yani ni rest, niwe na hivyo nyumbani naamka na nini ehe.
Okay.
Yeah. Kwa mwaka huu nafikiri nitaanza kufanya kazi, nishaanza kufanya nanili kupeleka CV sehemu mbalimbali.
Mm.
Alafu mwezi wa 9 tena naweza nika apply tena nikaenda tena kusoma.
Ah, kusomea hicho hicho?
Ah, naweza nikasomea hiyo nikachukua masters ya kitu chengine.
Ah, okay.
Nitaangalia eh.
Okay. Sawa. Na wewe ushawahi kumposti nani Pilipili kwenye akaunti yako ya Instagram?
Yes, share kumposti.
Eh? Najua Pilipili ni mtu maarufu. Na kwa namna yote ile unaweza kupata zile DM zile, yani wewe umeenda kwa huyo, yani ni nini? Umepata hizo?
Ah, yani zilikuwa nyingi sana sana.
Eh.
Acha bwana.
Tena na zilikuwa nyingi.
Eh.
Kipindi kile ndo ameanza kunipost kwenye ile harusi ile.
Mm.
Amenipost wala hata hajasema kama tuna mahusiano.
Mm.
Walikuja watu, yani kuna watu wanajua kushauri
Eh?
Mm.
mpaka mtu unaweza ukalenga wakakutoa kwenye lengo lako, kumbe ndo Mungu kakupangia huyo huyo.
Mm.
Kuna ushauri gani huwezi kusahau yani wewe?
Ah, sitosahau ni huyo mtu aliniambia, yani na watu kama watatu waliniambia yani neno moja.
Mm. Mm.
Yani huyo Pilipili namjua nje ndani. Pilipili namjua toka sio 2000 na ngapi huko.
Eh.
Yani yule ni anasema yule hajatulia, yule sio muoaji.
Mm.
Yaani yule sio muoaji. Kuna dada mmoja sio huko Dodoma, dada mzuri kweli na kamwacha. Sijui hapa Kadesi sina huyu mzuri kweli na kamwacha. Aje akae kwako. Yaani huyo mdogo wangu ukiona inakushinda vua viatu ukimbie.
Mm.
Yaani hiyo sentence. Wananionea hadi aibu sasa hivi. Hadi hiyo sentence.
Acha bwana.
Lakini mimi nilikuwa nachokifanya mimi katika mahusiano, hata pia napenda kuwashauri watu wengi.
Mm.
Kwenye mahusiano usipende kusikiliza mtu anasema nini kwa ajili ya huyo mtu.
Mm.
Kwa sababu vitu vingi wanavyoniambia viko kwenye mitandao. Mimi mwenyewe nimeshaona. Kwa hiyo wala hauna haja kunipa taarifa.
Mm.
Lakini pia mtu usigombane na mpenzi wako kwa sababu ya maneno ya watu. Ni bora wewe mwenyewe uendelee kukaa naye uone kweli hilo tatizo lipo. Kwa sababu inawezekana kweli labda aliachana na mtu, labda yeye ndo alikosewa.
Mm. Mm.
Au pia labda yeye ndo alikosea. Lakini pia haijalishi kwa sababu mimi mwenyewe pia na makosa yangu na yeye pia na makosa yake. Kwa hiyo sasa ni ile tu wenyewe tunajikubalije, tumeamuaje kupambana na shida zetu.
Mm. Okay.
Yes.
Mm.
Na kuna kitu gani ambacho Pilipili anaweza akakifanya kikakufanya umwache yani bila kuuliza chochote?
Do, yani kitu ambacho nifanya nimwache.
Eh.
Yesu wangu, sijui nini. Yani siwezi kusema kitu gani kwa kweli.
Mm.
Kwa sababu nampenda, sijui ni kitu gani.
Kuna kitu gani mwanaume anaweza akakifanya kikakuput off kabisa? Yani kikakufanya huyu hapana. Huwezi kuvumilia yani.
Siwezi kuvumilia.
Mm.
Labda tu niseme mtu ambaye anashindwa kukurespect.
Mm.
Niangalie tu yale vitu ambavyo personal. Mimi nataka niwe mtu anayenipenda, nataka niwe na furaha, mtu ambaye anaonyesha care, anaonyesha love kwangu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Nafikiri sasa mtu asipoonyesha hivyo vitu vya muhimu katika mahusiano, basi huyu hafai.
Ulishawahi kuwa cheated? Yaani mwanaume alishawahi kukucheat?
Oh, nyuma, yes.
Na uliendelea naye?
Of course, yani siwezi kusema, siwezi kumwacha mwanaume kwa sababu ya kunicheat. Unajua wanasema mwanaume yani sio kama ndo uende ukafanye.
Oh. Eh.
Ah, no, yani mimi sasa mimi amecheka kama wanaume kwa bwana, yani ameona kama da bwana, the boy is very lucky bwana, yani.
Unajua, yani huwezi kusema kwamba mwanaume sijui akicheat mimi namwacha.
Eh.
Utaacha wangapi? Kwa sababu inavyosemekana Kwa sababu mimi kwa umri wangu kuna watu wazima ambao pia wanaongea, washayaona ya maisha, wanasema mwanaume kufanya iko kitu ni anafanya.
Eh.
Umeshaelewa? Hata kama asipojua na nini. Kikubwa ni mtu ambaye anakuheshimu. Umeelewa? Kuna wengine sasa wanafanya inakuwa too much, labda paka inakuwa hivyo. Lakini mimi mwenyewe personally siwezi kumwacha mtu kwa sababu amenicheat. Umeshanielewa eh? Kwa sababu nikisema nimwache kwa sababu amenicheat, nikienda kwa mwingine atanicheat. Nitaenda tena kwa mwingine atanicheat. Alafu at the end mimi ndo nitaonekana malaya. Umeona?
Okay.
Nitaonekana mimi ndo nahangaika. Kwa hiyo sasa ili yasitokea yoyote, huyu sasa anapocheat lazima sasa tukalishane vikao vizuri. Tupambane ili hayo yasitokee.
Sasa yani nadhani hiyo kusema kwamba huwezi kumwacha mwanaume kwa sababu amekucheat.
Ajue.
Hiyo ndo sababu kubwa ambayo watu wengi wanayo, inavunja mahusiano mengi ya watu wengi.
Ni kweli. Sasa kwa sababu kama hiyo ndo kubwa, mimi nataka mimi sababu kubwa si niseme ni kitu gani ambacho nitafanya kinifanye kiniache, lakini mimi nasema ni hivyo, labda akishindwa kuniheshimu.
Ipi ambayo ndo kubwa zaidi kwako sasa? Yaani hiyo ambayo sasa Okay.
Umeelewa? Mtu akishindwa kuniheshimu, labda akaniongelea vibaya, niseme vitu hivyo ambavyo vinaniuma. Lakini kucheat, ndoa zote, yani asilimia kubwa ya ndoa nyingi zilizoharibika ni kwa sababu ya kucheat. Kwa hiyo lazima mimi kwa nayekuja kwa miaka hii napoolewa, iko kitu nisiweke kama priority ya kufanya mtu tuachane. Umeelewa? Kwa hiyo na mimi nitakuwa ni kati ya zile zilizowahi kuachika. Kwa hiyo kama nimeshaona ndoa nyingi zinaachana kwa sababu ya watu wanacheat, mimi nalikabilianaje hili swala? Kwa hiyo mimi ndo nimejiandaa kwa hilo.
Okay. Okay.
Kwamba hilo nijue jinsi ya kukabiliana nalo, nifanyaje na nini. Lakini siwezi kusema nimwache kwa sababu ya kucheat.
Okay.
Lakini soma ndo nimesema hivyo ndo kwa watongoza.
No, yani no, yani hiyo ni tabia ya wanaume, ndivyo alivyo.
Wewe ukafanye uone utakavyoenda kupambana.
Alafu by the way, mimi watu wote waliokuwa wanamwambia yani vitu negative kuhusu mimi. Mimi kitu kingine ambacho nampendea mke wangu ni mwazi. Umeona? Yaani yeye hata mtu akanisema mimi vibaya hata kiasi gani. Hata kama anaongea huyo mtu ambaye mimi mwenyewe naona, mimi mwenyewe nikisoma naona kama ukweli hivi. Umeona? Lakini huyu lazima ananionyesha. Ananionyesha kabisa.
DM ambazo ulizipata zinafika 10 za watu kukushauri kwamba bana
Zinafika 10.
Yeah.
Mbona 10 ni chache sana?
umekosea njia.
Huyu mtu maarufu 10 ni
Wengi sana.
20
chache. Yaani mtu mwingine anijui wala nini, ana barua.
Yeah. Ndefu.
Yaani inashuka barua, unasoma pale.
na ulikuwa unampa Pilipili anasoma naye.
Yeah.
Of course unasheke kwa hali ya kibinadamu, ni binadamu, unajisikia vibaya. Yaani unayumba. Mpaka kuna muda nilimfuata mchungaji wangu kiongozi. Nikamwambia hivi kweli dadi hii itawezekana kweli? Alinijibu tu akasema omba, tumuombe Mungu. Tunaamini tu Mungu ndo anatusaidia, tuombe. Lakini namshukuru sana, amenisaidia yeye pamoja na mke wake.
Okay.
Wamenisaidia sana katika kunishauri haya mahusiano mpaka hii hatua nilipofika. Big up sana kwa Chifu Apostle na Mama Chifu. Yaani wamenisaidia sana, wamenishauri vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Na MC, wewe ulipata za kwake pia?
Yep. Za watu walikuwa wananiambia. Mimi watu walikuwa wanasema no, huyu msichana mzuri kama huyu lazima atakuja kuchukuliwa na watu wenye hela. Mimi wasema mimi nasema hivi, huyo msichana hajachukuliwa na watu gani? Au watu wenye hela si ndio mimi? Sasa mimi niko vizuri, niko vizuri. BM imekaa pale imetulia.
Una BM.
Mama mwenyewe namwagizia BM yake inakuja, inatulia.
Bana.
Huyo mtu anaokaa vikao watu wenye, oh, watakuja wenye hela, watakuja ambao vizuri. Naambia hao watu wakuja vizuri ndio mimi hapa ndio nishafika.
Au sio bana?
Alafu kwa nini mtu au mtu da huyo msichana mzuri sana bwana. Yaani huyo lazima tu utapigiwa au atakuja uchukua huyo mzuri sana. Sasa kwa nini unaniambia mimi ni wewe mwanamke mbaya? Kwa nini yani unaambia kwa hiyo huyu mzuri sana, yani mimi nione kwamba mimi si stahili kwa msichana mzuri sana, why? Mimi am a man, mimi lazima mimi mwenyewe nastahili a very beautiful girl. Sasa mtu unaona, bwana huyu msichana mzuri sana bwana, achana naye hivi na hivi na nini.
Au sio bana?
Na mimi kwenye kuangalia wakati mwingine hata washikaji zangu kabisa, hata watu ambao unawajua kabisa au unawaheshimu kabisa, unakuta ndo anamwambia huyu hapa kuhusu vitu vibaya kuhusu mimi. Na unakuta yeye hajui mimi huyu mara nyingi tu ananipaga nanili ya DM yake, Insta yake, na kuwa nayo muda mrefu, hata miezi miwili, miezi mitatu. Mtu akituma kitu chochote kwa DM ya huyu, mimi ndio mimi nasoma. Ndio mimi naangalia, ndio maana ndio maana nikisikia unaona, ndio maana kabisa unakuta mshikaji kabisa unamuelewa, anakuja, You are my crush, you are my crush.
Kumbe unaweza ukawa unamjibu mtu akajua amejibiwa na huyo. I say.
Kabisa mimi namchola basi. Na mimi baby tunaangalia tunacheka basi.
Da.
Unaona?
Eh bana.
Na mimi naingia kwenye DM yangu. Yaani hivyo.
Na ulivyoanza naye huyu, kuna ex yote alikucheka kwa chochote kile?
Unajua, yeah. My ex wapo. Unajua, lakini my ex, yeah, my ex wengi walipanic.
Wana panic.
Eh.
Walipanic na wengine sasa mbona ulianza kuonyesha, sababu mimi unajua kweli kuna muda fulani hivi baada ya ajali na nini
Mm. Mm. Mm.
nilipenda sana, nilitaka sana ile kuwa na mke, yani nilipenda sana, yani moja kati ya muda ambao nilipenda sana, sababu baada ya ile ajali yangu na baadaye nikawa sina fahamu kama wiki hivi, na baadaye nikarudi Dar, nikasa mara nyingi natakiwa tu niwepo nyumbani, alafu mimi nika na mdogo wangu anaitwa Juliana anaenda mambo ya chuo, sijui anaenda na mdogo wangu anaitwa Thomas ana mambo ya uchungaji na utumishi wa Mungu, anaenda siku ya mkutano wapi, unakuta mimi niko mwenyewe, sina mtu wa kunipikia, sina mtu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo, no, I think I need a, kwa sababu wakati mwingine kwa sababu unakuwa siwezi kutoka, siwezi kuwa na hivi, unajaribu mgoja labda kuna ex wangu fulani labda aliyekuwa mzuri, labda ex wangu fulani ambaye alikuwa mzuri, unaweza ukajaribu kidogo ukajaribu kumcheki labda umecheki naye na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walivyoanza kuona nimeanza kuwa straight na huyu, wako ma ex ambao walirudi, we mbona juzi juzi uliniambia kama unataka kuanza kuwa serious na mimi bwana, ndio imeshatoka hiyo. Sasa unakuta labda unarudi mtu anaanza kuzingua tena, umeone wengi ambao unajaribu kurudi anakataa nini nini, ambao ulikuwa hivi na hivi anataka kukomesha nini.
Mm. Mm.
Wako ambao wanicheke hivyo na wengine wakawa wameonyesha kupaniki au kumind na nini. Lakini mimi baada ya kuja kuona kwamba huyu bwana ndio Mungu ambaye amenichagulia, basi nikawa tu straight na nika focus.
Kuna watu wamechezea tofali, kuna watu umewablock.
Wengi.
Kweli?
Wengi. Yani block yangu ime nani vizuri sana. Wapo wasichana ambao nilikuwa nafuata ya.
Wasichana. Acha bwana.
Wapo kwa kweli ambao wamecheza block.
Kama wangapi? 10
Wametoka mbali, wametoka mbali. Alafu mimi kwa sababu unajua bibi yangu anaingia kwenye Insta DM yangu ya most of mimi sipendi, nataka kumuonyesha respect.
DM yako. Mhm.
Mara kwa sipendi aingie akute sijui mtu kanitumia sijui nani za hivi, sijui kajieleza hivi na hivi, yeah.
Mm.
Kwa hiyo mtu kama nani lazima nitamwambia baby huyu namuona na ananilia na yumba yumba hivi.